Siku ambapo Mheshimiwa Rais alikuja kutembelea majeruhi ambao mlikuwepo, mnakumbuka kwamba kuna mama mmoja akiwa kwenye korido alimlilia Mheshimiwa Rais.
Nina shida, nimefiwa na mamangu, sina baba, sina mama, ndio huyo huyo, niko peke yangu kwa mamangu.
Ehe, ndio.
Nisaidie baba, usiku saa 6 leo, nisaidie baba.
Amefariki lini mama? Hiki ndio cheti cha nani? Bili ya shilingi ngapi?
Milioni 5 sijawahi kuishika hiyo hela toka nizaliwe.
Ah, nani profesa?
Tutaishughulikia Mheshimiwa.
Haya, muishughulikie, mumruhusu asilipe hela, mtanidai mimi.
Aminia ya tutamsamehe. Andika hapo
Sawa mama, watanidai mimi, wewe uende
kwamba yeye alikuwa amefiwa na ndugu yake usiku huo na alikuwa hana hela za kulipia deni la matibabu. Basi baada ya Mheshimiwa Rais kumsikiliza, Mheshimiwa Rais aliagiza kwamba huyu mama aruhusiwe na yeye atalipa lile deni analodaiwa na hospitali. Kwa sababu sisi tulitekeleza hivyo, tulimruhusu mama akachukua mwili wa mpendwa wake kwa sababu ya hilo agizo la Rais. Lakini kwa sababu alikuwa ameahidi kwamba atalipa, basi sisi kama hospitali tulipeleka kwake ile bili aliyokuwa anadaiwa huyu mama ambayo ilikuwa ni 5,364,814. Lakini nafikiri wakati taratibu za kulipa zikifanywa kule State House, naona kumetokea wananchi ambao wameona kwamba wamsaidie Mheshimiwa Rais kutekeleza ahadi yake hiyo, wakitambua kwamba nafikiri Mheshimiwa Rais ana majukumu mengi na wanaokwenda kwake kuomba msaada ni wengi. Kwa hiyo wao wakaona wamtue mzigo huo. Kwa hiyo leo hapa tumewaita ili kusudi tuje tupokee hizo hela. Sasa.
Nakushukuru sana Profesa. Kama ulivyoeleza, Mheshimiwa Rais alijitoa kusema kwamba yeye binafsi adaiwe fedha zile kwa ajili ya gharama za matibabu za yule mama. Sasa mimi binafsi kupitia akaunti yangu ya mtandao wa kijamii ya Instagram niliamua kuhamasisha wananchi wamchangie rais ili tuweze kulipa lile deni. Sababu kuu ya kufanya hivyo ni mambo matatu, Profesa. Cha kwanza kabisa ni kuhamasisha matumizi bora ya mitandao ya kijamii, kusaidia pale ambapo sisi kama wananchi tunaweza. Lakini jambo la pili ni kuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais ni binadamu kama vile nilivyo mimi na wewe na mtu mwingine yoyote ambaye na yeye anaguswa. Na ndio maana siku ile kama tulimsikiliza Mheshimiwa Rais vizuri, alisema nidaiwe mimi, Profesa nidai mimi. Hakusema kwamba profesa huyu mama asilipe. Hakusema kwamba Muhimbili sameheni deni hili. Hakusema kwamba waziri wa afya labda kalipe. Alisema nidaiwe mimi. Hii ni wazi kabisa kwamba pale alivaa ubinadamu ambao sasa sisi kama wananchi anaotuongoza tunapaswa saa nyingine kumsaidia kwenye mambo ambayo yako ndani ya uwezo wetu. Kwa sababu kama alivyozungumza profesa vizuri, wenye shida wanaenda kumlilia rais ni wengi sana. Ukipita hapa kwenye wodi Muhimbili kuna watu wengi sana wana shida. Kwa sababu hata hizi fedha tumezichangisha zinarudi Muhimbili kwa ajili ya wao waweze kutoa huduma. Ambapo hii inatupeleka kwenye jambo la tatu, kwamba wananchi wafahamu kwa hospitali kubwa kama Muhimbili mahitaji ni mengi na wenye shida ni wengi. Na Muhimbili wanajitahidi kwa kadri wanavyoweza kutimiza wajibu wao, lakini sio kila mara wanaweza, kwa sababu Muhimbili hawawezi wakalipia gharama za kila mtu mwenye shida hapa. Kwa hiyo tunapaswa na sisi wengine kwa kadri tunavyoguswa tuweze kufika. Unapokuja Muhimbili utakuta mtu mwenye mahitaji. Ukikutana na afisa uhusiano atakupeleka kwenye kila wodi, atakwambia huyu ameshindwa kupata hela ya kupata vipimo, huyu ameshindwa kununua dawa. Kwa mwananchi mwingine pia anaweza akachukua nafasi hiyo kusaidia. So haya ni mambo matatu ambayo nimeunganisha kwenye ujumbe huu wa fedha.
Ambayo tumeamua kuichanga kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais.